Katika msimu huu wa Ramadhan tumeweza kuona wasanii mbalimbali wakiweza kutuonesha namna ambavyo lifestyle zao zimeweza kubadilika. Ukitazama wasanii wa kiume mpaka wa kike, na ni kwa ujumla wao, sio tu wasanii wa muziki bali hata wa Bongo Flava pamoja na sanaa nyinginezo wakiwemo madancers na waandishi wa habari na watu wengi wa tasnia za burudani wakiwemo content creators. So hii ni Tanza Live TV, mimi nikwambie kwamba hapa ndiyo nyumba pekee ya burudani. Hakikisha umejiunga nasi ili usipitwe na habari moto moto. So Zuchu ameweza kuwashangaza wadau mbalimbali, lakini pia kuweza kuacha gumzo kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu si jambo la kawaida kuona mwanamke ama mke kuweza kufikia mpaka level ya kuweza kuwaombea dua njema mumewe. Tumezoea wengi love zetu huwa ni za kwenye mambo mengine, lakini si za kuombeana madua. Sasa Zuchu ametumia nafasi hii katika kipindi hiki cha Ramadan kuweza kumtakia mema na kumwombea dua njema mume wake Nasib Abdul Juma Isaac aka Diamond Platnumz. So hili ni jambo kubwa sana na ni sehemu ya upendo ambapo Diamond Platnumz anatakiwa kufahamu kwamba mkewe Zuchu anampenda penzi la dhati kweli kweli, wala hayuko kwake kwa ajili ya mambo mengine ya kufake. Mpaka kuona mwanamke anaonyesha ishara za namna hii, basi ni dalili kwamba ni mke wa kweli na ni wife material kweli kweli. Pengine hii ndio sababu hata ya Diamond Platnumz kuweza kuchukua maamuzi mazito ya kumuoa Zuchu. Ingawa tunafahamu kwamba mtu kama Diamond Platnumz ni star mkubwa, hakosi kuwa na wanawake warembo mbalimbali, lakini mpaka kuchukua hatua ya kuweza kumuoa Zuchu, hii ina maana ya kwamba alimpima vitu vingi sana, na mojawapo ya faida zake ni kama hizi kuweza kumtakia mema na kumfanyia dua mume wake Diamond Platnumz. So haya ndiyo mambo ambayo wanawake wa kisasa wanatakiwa kujifunza, na hii ni kama inspiration kutoka kwake Zuchu, si kwake yeye tu, bali hata kwa wanawake wengine pia wanatakiwa kutake time hivyo. Lakini hata kwa upande wake Diamond Platnumz na kwa wanaume pia ni vyema kuweza kuombeana mambo mema kama mke na mume. Mnapokuwa katika safari ya maisha kuna mambo mengi, mapito pamoja na milima na mabonde yanakuwa ni mengi, so inapokuwa time kwa kuweza kuombeana mema na kufanyiana dua inakuwa ni bless up sana, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe kwa hiki ambacho Zuchu amekifanya, I hope kwamba anajifunza, hata kama atakuwa sio mtu wa vitu hivi labda vya kumwombea madua, lakini kutokana na hiki ambacho kimetokea, Diamond Platnumz itakuwa ni nafasi kwake yeye kuweza kumfanyia dua mke wake Zuchu. Yes, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yamezidi kutrend huko Instagram. Lakini mimi nikukumbushe tu kwamba hii ni Tanza Live TV. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikwambie tu kwamba hapa ndipo utakapojipatia habari zote za burudani pamoja na zote zinazoendelea kutrendi, trending news, exclusive news na zote utazipata hapa. Hakikisha tu kwamba umejiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na kuachwa na habari motomoto na za kiburudani zinazoendelea duniani kote na East Africa kwa ujumla na Afrika yake. Yes, mimi nikwambie tu till the next time, ciao.